Jitihada pia za walimu na watumishi wasio walimu pamoja na wazazi na uongozi mzima wa shule, ambapo ushirikiano huo ndio ulitufanya tukawa katika hali tulionayo. Lakini vile vile ushirikiano kutoka ofisi ya elimu sekondari ni mkubwa sana kulinganisha na miaka ya nyuma. Ndio maana hata na wenyewe unatupa hamasa ya kuendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasogea zaidi katika kupata taaluma ambayo imekaa vizuri zaidi. Ni kuhakikisha kwamba tunaongeza jitihada zaidi katika ufundishaji kwa kuwalenga wanafunzi wa makundi yote, kwa maana ya kwamba wale ambao wanaongoza vizuri waendelee kupambana wapate daraja la kwanza lenye alama ya pointi 7, lakini kwa wale ambao wana uwezo mdogo kupambana kuwawezesha na kuwanyanyua pale walipo, ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto wanazokumbana nazo za kifamilia, za kisaikolojia pamoja na za kitaaluma, ili na wenyewe wasijione katika kundi duni kwamba hawawezi kufanya chochote.
Ukiangalia concentration au mjazano wa watu wanaofaulu kwenye daraja la 4 ni asilimia kubwa, na ile umefaulu. Ni waombe wataalamu wetu wa elimu, kuna kazi kidogo ya kufanya. Kazi nzuri mnaofanya, muongeze kidogo ili tupunguze kundi hili la division 4, tuongeze 3, 2 na 1 ili tuendelee sasa kuwatengenezea njia ya kwenda mbele vijana wetu.
Kwa hiyo 2019 ilipandisha ufaulu na mwaka 2020 ilipandisha ufaulu, lakini na mwaka 2021 pia ilipandisha. Kwa hiyo kwa wastani kwa miaka yote mitatu imepandisha ufaulu kwa 7%, ambacho ni wastani mzuri kwa maana ya kufanya watoto wetu waweze kufanya vizuri na kwenda sekondari kwa wingi. Idara hii pia imeendelea kufanya vizuri.